Ukiwatumikia waja wema, na Mtume ndiyo kiongozi wa waja wema. Ukiwatumikia waja wema, Mwenyezi Mungu hatakunyanyua daraja wewe. Na hayo ndiyo mambo yaliyoko wazi kabisa kwa mwanachuoni wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Omar Dima. Sheikh Omar Dima, Mwenyezi Mungu aikundue kabri yake, alipokwenda masomoni kusoma Lamu, hakuwa na zaidi ya kuwatumikia mashehe zake waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliwatumikia, akawatumikia. Baadhi ya maneno katika tarehe yanasema, innahu kana yashrabu min ghasalati thawbi shuyukhihi, alikuwa akinywa maji yale aliyofulia nguo za mashehe zake. Baada ya kufua, akiona mimi katika kujumla ya kupata baraka kwa hawa waja wema, akiteka hata kama ni kidogo, akinywa maji ya nguo alizozifua. Watu wakawa wanamsema wale wanafunzi wengine wa zama hizo, sisi twasoma, yeye watumika, sisi tuko kwenye fasluni pale, yeye watumwa huku na huku. Yale maneno yakamwingia kidogo kibinadamu, kenda akawaambia mashehe zake, sasa vijana wasema, wakamwambia hata usiwe na wasiwasi, kullun yatalaqauna minnak, au wote watarudi waje watake kwako hao wote watarudi waje wakwambia tufundishe, watarudi waje wakwambia tusomeshe. Wewe usijali, wewe watumikie waja wema. Na ndiyo maana akhbari zake zilikuwa akhbari za kushangaza katika baadhi ya masiku, na haya ni maneno tumeyapokea katika vinywa vya mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awaridhie. Walikuwa wakiamka usiku, Alhabib Saleh ibn Alwi Jamalillayl pamoja na Alhabib Ahmad al-Badawi, Mwenyezi Mungu awaridhie, walikuwa wakiamka usiku kwenda kufanya darsa zao na masomo yao na Alhabib Alhabashi, Ali bin Muhammad Alhabashi. Na hizi darasa zilikuwa hazionekani na yote. Siku hiyo amemwona Sheikh Omar Dima amekuja kwenye kikao, na yeye atakuketi. Wakamuuliza, waona wewe hapa? Akamwambia naona. Waona hapa tuko watu wangapi? Naona wewe shekhe langu Ahmad al-Badawi, wewe Sayyidi Al-Habib Saleh, hapa namuona Maulana Al-Habshi, naona. Wakamwambia wewe ushakuwa mtu sasa, ikiwa mpaka haya wayaona yasiyoonekana na wasio na macho, wewe umekuwa mtu sasa. Al-Habib Al-Sheikh Omar Dima alipotiliwa fatiha na mashehe zake aende Tana River, usiulize kazi aliyoifanya ya makabila na miji ya Tana River kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi kubwa ambayo haijafanywa na mtu mwingine imefanywa na Sheikh Omar Dima. Alikuwa akisema, mimi imekusanywa kwa wale maadui waliokuwa hawanitaki, uadui wa kila namna, uchawi wa kila namna, lakini kamwe haukuwahi kunifikia. Na hakuna jambo lingine, ni kule kuwatumikia waja wema na baraka za dua zao. Hayo ndiyo yaliyotokea kwa Sayyiduna Anas bin Malik alipopelekwa na mamake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio mwenye Taalimu al-Mutaallim akatuambia, ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki alhurma. Aliyefika pale unapomuona alifika kwa sababu ya heshima, alianguka vile unavyomuona alianguka kwa kukosa heshima. Hakuna kitu kikubwa kama kutumikia waja wema, wanazuoni, na haya tumeyasoma kutoka kwa mamake Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu.